Rejea nyumbani sasa ambako tunaambiwa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini Ephraim Mwaitenda amenusurika kifo baada ya kupigwa risasi na watu wasiofahamika usiku wa kuamkia jana akiwa nyumbani kwake wilayani Kyela. Rose Chapewa anaarifu zaidi.
Mwenyekiti huyo anadaiwa kupigwa risasi na watu wasiofahamika majira ya saa 6 usiku akiwa nyumbani kwake amelala wilaya Kyela, ambapo Channel 10 imezungumza naye akiwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya anakopatiwa matibabu, na hapa anasimulia hali ilivyokuwa.
Nikahisi kule dirishani kama kuna kundi la watu, nikafikiria ni wachawi, maana vijijini wachawi wako wengi sana. Nikaomba, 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 nikamaliza, yaani kama saa 5:30 nikasikia mlio mkubwa sana. Sasa baada ya hapo nikaanza kuomba msaada vyumba vingine, kuwaita wadogo zangu waje, nikamwambia naombeni msaada baada ya kuona damu nyingi sana. Lakini imani yangu nilijua nimelalia simu imepata joto, imebasti. Lakini nikapata wazo jingine, nikasema hebu tuangalie simu hii imepasuka kiasi gani. Kuangalia simu iko kando na haina hitilafu yoyote. Ndipo mdogo wangu akagundua akasema, ah, kaka wamechana huko, hii ni risasi.
Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya Godlove Mbwanji amekiri kumpokea mgonjwa huyo akisema amepigwa risasi mgongoni ambayo imesambaa na kwamba anapatiwa matibabu na madaktari bingwa ikiwemo kufanyiwa uchunguzi wa kina ili kutoa risasi ndani ya mwili.
Tumempokea, amepigwa kwa jeraha liko eneo la mgongoni, lakini yuko katika hali nzuri na jeraha limeshafungwa vizuri, na huko alikotoka pia tayari ameshapata huduma ya kwanza. Tunampeleka kwa ajili ya x-ray ili sasa tuweze kuona hizo risasi zimekaa maeneo yepi, na madaktari bingwa tayari wanasubiri majibu hayo ili waweze kumpeleka theater kwa ajili ya kuweza kuzitoa.
Kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Zongo Lobezongo amewashukuru wana CCM kwa ushirikiano walioonyesha mara baada ya kupata taarifa za kupigwa risasi kwa mwenyekiti huyo, lakini pia jeshi la polisi limeombwa kufanya uchunguzi wa kina kubaini wahusika.
Napongeza madaktari, napongeza jeshi la polisi, napongeza wanachama kwa ushirikiano walioonyesha kwa mgonjwa wetu. Baada ya tukio hili, nina uhakika jeshi la polisi litachukua nafasi yake, itabainika.
Na kilani kitendo hiki kilichofanywa na watu wachache.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.